Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na baby mama yake, hapa namzungumzia Zuchu bana, kuibua mapya mitandaoni. Hii ni baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz bana kukubali ombi la mwanadada Zuchu kwamba akirudi Tanzania baada ya kupost video yao inayojulikana kwa jina la Komasava, wataanza kutafuta mtoto na mwanadada Zuchu bana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bana. Ikumbuke kwamba mpaka hivi sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana yupo huko Ufaransa anaendelea kutengeneza mazingira ya kufanya video yake hii inajulikana kwa jina la Komasava, lakini mwanadada Zuchu yuko hapa Tanzania naye pia anaendelea kutimiza majukumu yake kwa kupambania hii nyimbo yake inajulikana kwa jina la Siji, naye pia amekuwa akipambana kurekodi video. Sasa siku ya jana bwana wameruka live kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram. Kila mtu amekuwa na furaha na mwenzie, na alisikika Diamond kuzungumza kusema kwamba amemiss Zuchu na Zuchu pia kuzungumza kusema kwamba amemiss Diamond, lakini Zuchu ilionekana kwamba kama vile amekumbushia lile swala ambalo alimwambia bwana mkubwa Diamond ya kwamba anataka kumzalia Diamond, kitu ambacho alimjibu mwanadada Zuchu. Kwanza alicheka na kusema kwamba suni narudi Tanzania na baada ya kurudi nitaachia video ya Komasava, na baada ya hapo basi tutaanza mchakato wa kutafuta huyo mtoto ambaye tumempanga, tena sio mmoja, tutaanza kutafuta watoto zaidi ya wawili. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba kama vile amemjibu mwanadada Zuchu baada ya kusambaa kwa hii video clip, ikionekana kwamba wilao bana wamepigana video call kupitia Instagram bana, kila mtu aliruka live na kuzungumza kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo bana, imeonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akitengeneza tu mazingira ya kumsnitch TV mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba sio mara ya kwanza Diamond kumzungumzia Zuchu kwamba atazaa naye alafu mwisho wa siku anampotezea. Na ukiachana kuzaa naye pia Diamond alishatangaza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini pia imeonekana kwamba naye pia kama vile akipotezea. Kwa hiyo Diamond inaonekana tu kwamba anamfanya Zuchu kama vile michezo vya wale watoto, kwa maana kwamba kila siku amekuwa akimdanganya tu na watu kumwambia Zuchu kwamba Diamond hawezi kuzaa na wewe, lakini pia Diamond hataweza kukuoa. Umekuwa tu ukimng'ang'ania Diamond, lakini ukweli ni kwamba Diamond bwana sio mwanaume wa kuzaa naye. Kwa hiyo utateseka sana, lakini kama utaforce kuzaa na Diamond, fahamu ya kwamba huo ndio utakuwa mwisho wako. Kama Diamond atakubali kuzaa na wewe, basi fahamu ya kwamba Wasafi ndio itakuwa mwisho wako bana. Hiyo ni kauli ambayo wameizungumza baadhi ya mashabiki kumtahadharisha mwanadada Zuchu juu hiki ambacho amekuwa akikitaka kwa Diamond ya kwamba amzalia, lakini pia wafunge ndoa. Lakini ikumbuke kwamba siku ya juzi bana kulikuwa kuna video clip pia alisambaza mwanadada Zuchu bado kutengeneza mazingira kwa jibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana kutoka jamii, na kuonekana kwamba mwanadada Zuchu akimwambia bwana mkubwa Diamond ya kwamba yeye bana ni ngumu kuachika kwa Diamond, na kwamba asimfanye Diamond ya kwamba waendelee kuwa wote kwa hivi alafu ije itokee Diamond aoe mwanamke mwingine patachimbika. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu akimtazamisha bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye hii video ambayo imesambaa, kuonekana kwamba kama Zuchu hivi anamforce bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini ni kawaida mwanadada Zuchu bana, sio mara ya kwanza, video nyingi sana ambazo amekuwa akizivujisha imeonekana kwamba yeye ndo anamforce Diamond Platnumz kuyafanya yale ambayo anayataka, lakini Diamond inaonekana kwamba kama vile hayuko tayari hivi kwa mwanadada Zuchu. Na hata hii video clip ambayo imesambaa kwenye hii video call imeonekana kwamba yeye Zuchu ndio anaforce kumtaka Diamond Platnumz ili azae naye, lakini watu wameendelea kumtahadharisha kusema kwamba alitakalo litatimia, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana kasumba mbovu sana, endapo kama unazaa naye lazima aachane na wewe. Labda Zuchu awe tayari kishapata yale ambayo anataka Diamond. Sasa hata kama akizaa naye akiachana naye basi haitokuwa mbaya sana kwa mwanadada huyu, lakini ukweli ni kwamba kama atazaa na Diamond lakini bado atakuwa bado hajamaliza yale ambayo anataka Diamond, ukweli ni kwamba atayakosa, kwa sababu Diamond bwana sio wanaume ambao akizaa nao utaendelea kukaa nao, lazima akufukuze. Mpaka baadhi ya watu wamesema kwamba huenda labda ni masharti ambayo amepewa labda huko kwa wale ambao wanamfanya aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, ndio haya ambayo anamfanya Diamond awaache wanawake kila anapozaa nao bwana. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanamsupport bwana mkubwa Diamond wamesema kwamba Diamond bwana kwa Zuchu ni ngumu sana kumwacha, hata kama atazaa naye hataweza kumwacha Zuchu, kwa sababu Zuchu ni sehemu ya maisha ya Diamond, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa maisha yake yanategemea uwepo wa Zuchu, kwa maana kwamba hata kwenye record label yake ya Wasafi bana sasa hivi imekuwa kama vile kiumba hivi na inamtegemea mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hata kama Zuchu atabeba ujauzito wa Diamond ataendelea kuwepo hapo Wasafi, kwa sababu Diamond wala wasanii wake wa kiume wote ikiwemo bwana mkubwa Mbosso Khan, ikiwemo Lava Lava pamoja na bwana mkubwa D-Voice, wote imeonekana hivi sasa kama vile hamna kitu hivyo, amekuwa akiachia nyimbo lakini zimekuwa haziendi. Kwa hiyo anamtegemea sana mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kumfanyia promotion. Kwa hiyo Zuchu endapo kama itatokea ataondoka pale Wasafi, na ndipo hapo ambapo huenda ikawa labda ni mwisho wa Wasafi, labda Diamond apate msanii mwingine.
Ambaye atareplace nafasi ya Zuchu hapo inaweza ikawa, lakini watu wamesema kwamba ni ngumu sana kupata msanii aina ya Zuchu pale Wasafi, na maana Diamond anaendelea kumng'ang'ania sana mwanadada Zuchu kwa maana kwamba wamekuwa wakiendana. Hata hili swala la mahusiano huenda kwa labda hakuna mahusiano yoyote, wamekuwa tu wakitafuta trending ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Na hata hii video call ambayo amepigana imeonekana kwamba kama vile tu wameamua kutengeneza kwa sababu Diamond ana mpango wa kuachia video yake ijulikana kwa jina la Komasava, ndio maana ameamua kutafuta trending sana na kuanza kumwaga hadi hela kuwalipa baadhi ya wasanii ili waweze kufanya challenge. Na hata siku ya jana tuliona bwana mkubwa Chris Brown bana, ilionekana kwamba alilipwa na bwana mkubwa Diamond ili kuweza kusambaza video clip iweze kumpaisha bwana mkubwa Diamond, alafu aachie video yake Komasava ambayo amepanga kuiachia siku zijazo. Kwa hiyo Diamond sasa amekuwa akitumia nguvu sana ili aweze kuendesha mzigo wake, na pia amekuwa akitumia pesa nyingi sana kwa sababu msanii kama Chris Brown kwa pesa ambayo amemlipa ili aweze kusambaza hizi video clip, kweli ni kwamba itoshe tu kusema kwamba Diamond anatumia nguvu kubwa sana hivi sasa kujipaisha, kwa maana kwamba anatumia nguvu kuwaaminisha mashabiki ya kwamba bado yupo kwenye game, lakini ukweli ni kwamba kama vile ameyumba hivi. Ni kitu ambacho kiukweli kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumkataa bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi fadhili wangu wa Bio Media kwamba ndugu yetu mwanadada Zuchu bana amemwomba bwana mkubwa Diamond kupitia video call ya kwamba amzalie, lakini Diamond anaonekana kwamba kama vile alimjibu hivi kumwambia kwamba akirudi Tanzania watakuja kuzaa baada ya kuachia video yake inajulikana kwa jina la Komasava. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrend kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Nadhani kwamba haya ambayo yanasambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond anatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha baadhi ya mashabiki ya kwamba bado yupo kwenye game, kwa maana kwamba hivi sasa amekuwa akipotea, ila anakuwa akitumia nguvu pamoja na pesa ili aweze kurudi tena kwenye trending. Nadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz ataendelea kusimama kwenye trending juu ya hizi pesa ambazo amekuwa akizimwaga ili kuwapa wasanii wanapofanya hizi challenge, ikiwemo bwana mkubwa Chris Brown siku ya jana. Drop ya comment hapo chini kama unaamini pia mwanadada Zuchu atamzalia bwana mkubwa Diamond kwa hii video call ambayo wamekuwa wakiongea, au Diamond anaendelea tu kutengeneza mazingira ya kumsnitch mwanadada Zuchu hataweza kuzaa naye. Drop ya comment hapo chini update video. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazi kwa trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia anza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi Bio Media for more update, maana hiki ni kituo chako sahihi kwa kupatia update zote za mastaa mbalimbali ambao wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Back nasi for more update.